In Mount Kenya.
Umesema yeye ni ghost worker?
Yeah, he is a ghost worker to me and to many wenye hawezi wakapata nafasi ya kuongea kama vile na nini naongea.
Mm. Lakini sasa hivi naona mnazungumza, mnateta, ilihali rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliwaambia kwamba mkichagua serikali iliyoko sasa hivi, wanasema kwamba mtarambwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini sasa mnateta sana? Na ilhali aliwaambia mapema. Na mtu pia anaweza uliza kwamba pengine umelipwa tu kuja kuharibia Rigathi Gachagua jina.
Yeah. Mr. Ojwang.
Kwa sababu hata ukiangalia katika nyadhifa mbalimbali, unapata kwamba watu kutoka Mount Kenya wamepewa kuhesabia.
Yeah. Yeah.
Tuna wizara ya maji, tuna pale Mheshimiwa Alice Wahome, tuna pia wizara ya kilimo pale, tuko naye Mheshimiwa Mithika Linturi.
Yeah. Yeah.
Na pia ukiangalia katika wizara ya fedha tuko naye Njuguna pale.
Yeah.
Hamuni kana kwamba munateta sana na mlionywa hamkusikia. Mbona sasa mtete? Mbona msinyamaze na hata watu wenu wengi wako katika serikali?
Mi nitacheka na huruma. Mr. Ojwang, nikwambie ukweli ya Mungu. Umesema ati tunateta. Ni ukweli watu wanateta. Kwa nini? Kwa sababu wenye wamewekwa pale, akina Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Moses Kuria na huyu mwenye anaitwa Rigathi, wako hapo juu ya tumbo zao tu. Hakuna siku wanalala wanafikiria mambo za watu wa Mount Kenya. Ni kwa sababu tuseme Mount Kenya, huyu mwenye anaitwa Alice Wahome. Nakumbuka wakati wa campaign alikuwa anasimama juu ya gari, yeye ndiye alikuwa anajua mavocabularies ya matusi. Naye Rigathi ndiye alikuwa anaiba wimbo ya matusi, yeye ndiye alikuwa anafanya chorus. Alice Wahome akiimba, Rigathi anasema chorus, naye Ruto anainamisha kichwa. Kwa hivyo Mount Kenya, niongee ukweli ya Mungu, tunateta ni kwa sababu wenye waliwekwa hapo watetee watu na wasimame na watu. They are ghost workers. Mimi naweza sema hivyo. Ni kwa sababu tumbo zao saa hii zimetoka, na ukiangalia hizo tumbo si tumbo za kawaida ati ni pesa zao wamelipwa ati ni tumbo zao yani asi ni mshahara wao yenye wanalipagwa. Kwa hivyo wako hapo wafurahisha mwenye anaitwa Ruto, wako hapo wewe Rigathi, ili uonyeshe hapa Wakenya mko tu pamoja na wao, uko tu hapo. Tuseme Alice Wahome, si mimi kuna siku nilienda na nikaitwa huko nini, huko Mount Kenya, kwenda wakaniambia, unajua nini, tunaambia mvua iko karibu kunyesha, watu wako juu ya, wengi wao kama mnajua Murang'a, watu wengi wako juu ya mlima wamejenga huko. Alice Wahome na hii brigade yenu mnasema tena ati mnalilia watu na huyu mwenye anajifanya ati anafanya kazi sana, huyu mwenye anaitwa Rigathi. Ni step gani mmechukua ya kwenda kusaidia hao wenye watakutwa na hiyo flood kutoka juu juu, mafuriko itawabeba? The same same people wenye mlikuwa mnawalilia, mnawasema hawa watu ndiye tutasimama na wao. Nyinyi watu ni nini mmefanya? Mwende mtengenezee hawa akina Mount Kenya mambo ya dams, ili hata maji floods ikikam ama mvua ikinyesha, ile mnasema wataweza kuharvest maji yenye wakati wa kiangazi like January, wata make sure watakuwa na maji ya kutosha, watafanya what we call irrigation na wataendelea kufanya 1 2 3. Nikwambie ukweli ya Mungu, kuna Mungu mbinguni mwenye anaonaka kwa siri. Na mimi kama ningekuwa hapo God one, ningeleta motion, nyinyi watu wa Mount Kenya, nyinyi wote muondoke hapo, wengine wakalie hapo, na sio nini. Ruto anajua hawa ni watu wa kupigwa kichwa, wakienda kutetea watu wao wananyamaza kama maji ikiwa kwa mtungi. Kwa hivyo tutaendelea kuteta, tunalia ni kwa sababu kama mimi nilikuwa wa Azimio na wengi ni wa Azimio, lakini tunajikuta tunalia pamoja na hawa wa hustlers wa Kenya Kwanza wenye walikuwa naiba mawimbo wakisema wao watasupport Rigathi na hawa wengine.
Aya, tukimalizia mam, ukipewa nafasi leo umekutana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa sababu umejibandika jina la The Uhurus.
Yeah. Yeah.
Hata tukikuangalia karibu mnafanana na Margaret Kenyatta.
Yeah.
Wengine wanakuita Margaret Kenyatta look alike, eh?
Yeah.
Ungekutana na rais wako wa zamani, ungemwambiaje kuhusiana na masuala Ya uongozi hapa nchini na pia Mount Kenya region.
Yeah.
Tukimalizia.
Yeah. Kuna swali ulikuwa umeniuliza nikasahau kidogo.
Gani hiyo?
Mtu wa nini wa media. Ukaniuliza inaweza kuwa ni kulipwa nalipagwa nikuje hapa. Mnakujaga nyinyi watu wa Kenya Kwanza, akina Rigathi, akina Ndindi Nyoro, akina Ruto, mnaweza nilipa? Ama ni hiyo milioni 1 mnakujaga mnalipa watu kwenye wako. Mimi siwezi nikanunuliwa na mtu. Nayo hii mambo ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, mimi ningetaka siku ile utakuja tukae na wewe chini, na nilisema siku ingine hata ningetaka tukae na even na your sweetheart chini, tukae tuongelee mambo ya development, mambo ile nitagrow nikijua ya kwamba I'll follow your footstep ya kuongea ukweli, ya kusimama na watu wa Kenya na ya kushikilia wanyonge, mambo ya kutofanya watu waone wewe ni kama malaika. Na ni kwa sababu mimi najua uongozi wako, hata sahii watu wanaitafuta, wanauliza ni wapi unaweza toka, at least wasamehe wenye walikukosea. Mimi naweza omba Mungu tu afungue siku Uhuru Kenyatta, pahali popote huko with your family, haki Mungu akupee tu siku moja tu, my president, my former president, ukuja tukae na wewe chini. I know you are my kingpin. I know you are my party leader of Jubilee, na mimi nakuheshimu, naheshimu watoto wako na bibi yako. May God bless you. May God bless Kenya na uishi maisha mingi, lakini please Uhuru Kenyatta, nisikie tu, na ni kwa sababu wewe ni mtu hana maringo na uko na utu, na tumetoka na wewe mbali. Kuja tu siku moja uniite tu, hata usipitie ati watu wengine ati ili uniite. Niite, namba yako yangu iko, uniite ili tukae na wewe chini. Ni hivyo tu. Yeah.
Asante sana Naomi Kahiga. Tulikuwa tunazungumza na Naomi Kahiga ambaye pia ni mwanasiasa.
Yeah.
Natumai mwaka 2027 utakuwa unagombea kiti fulani.
Yeah. Nitakuja tu kusema. Juu najua nitapata.
Okay. Okay.
Juu nitatetea watu na watu wananiuliza, Uhuru, ni gani ungetaka? Hata Azimio wananiuliza, ni gani ungetaka kusimama? Mimi nawaambia mambo itakuja ijileta. Azimio na Jubilee watanipea kiti, nomination nitapata, nitetee wanyonge, niwe na wasimama na wao, niwe na watetea na nilete development in this country Kenya. Ni kwa sababu Kenya it is a good country. Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Okay.
Yeah.